Karibu sana mtazamaji wa Chakusaga TV. Mimi naitwa Yashkim. Leo nipo katika kiwanda cha uzalishaji wa matofali, lakini sio tu uzalishaji wa matofali, kuna vitu vingi ambapo vinafanyika hapa. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama bado hujagusa neno subscribe, gusa hapo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, muone kupata vipindi vyetu mbalimbali vinavyohusiana na swala zima la ujenzi. Kulia kwangu niko na fundi, kushoto kwangu niko na bosi. Hapa tutapiga story mbili tatu, utaweza kujua mengi sana ambayo pengine ulikuwa unatamani kujenga ila hujui. Ehe, mambo vipi?
Ya, safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ezekieli Njuguna Sanga. Mimi ni mkurugenzi wa ofisi ya Mahenge Building Material. Sisi kama Mahenge Building Material tunajishughulisha na uzalishaji wa tofali na uuzaji wa vifaa vyote vya ujenzi, ukianzia na nondo, simenti, tofali na vifaa vingine vya finishing vyote tunashughulika navyo.
Kwa hiyo hizi tofali ambazo unaziona hapa zilizotuzunguka ni kazi ambayo mnaifanya nyinyi,
Ndio, ni kazi ambayo tunaifanya kila siku. Sisi kama Mahenge Building Material tuna huduma ya delivery pia,
ambayo mnamfanyia mteja anapofika hapa, si ndio?
Ndio.
Na swala zima la vifaa kama vile simenti, nondo, pia akihitaji anaweza kufika hapa akavipata.
Akavipata vyote popote pale alipo, tunampelekea.
Na huduma zenu huwa zinapatikana masaa 24 au kuna wakati maalum?
Kuna wakati maalum. Sisi ofisi tunafungua saa 12 asubuhi, tunafunga saa 12 jioni. Ndio.
Sawa. Kwa tofali mnauza moja moja au mnauza kwa labda 10, 20, bei ya jumla, reja reja?
Tunauza tofali kwa idadi yoyote ile, hata kama utataka tofali 50, tofali 10, tofali ngapi tunauza, na pia tunafanya delivery.
Sawa, asante. Tumemsikia kiongozi hapo, lakini pia tuko na fundi mwenyewe ambaye anasababisha mpaka tofali linasimama kama hivi. Fundi mrefu, sijui yuko juu nampatia, sijui vipi. Fundi, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima, mambo wanasemaje?
Poa. Wanakuita fundi nani?
Mimi naitwa Francis Komba.
Francis Komba, upo hapa wewe unajishughulisha na nini?
Mimi hapa operator.
Operator kwamba?
Na operate mashine ya kupiga tofali yani.
Kwamba unaitengeneza, kazi yako ni kuwasha na kuzima au?
Yani kazi yangu ni kuoperate mashine kuzalisha tofali.
Kwa hiyo ile process ambayo inafanywa ya hatua ya kwanza kuchanganya simenti, maji na mchanga, baada ya hapo sasa wewe ndo unakabidhiwa kwa ajili ya ule mchanganyiko kuingiza kwenye mashine ili tofali litoke au?
Mchanga pamoja na maji. Mchanga unakopo upo tayari kufyatua tofali yani. Mimi pale ndo nakuwa na operate yani mashine na nazalisha tofali.
Muda mwingine labda inatokea tofali unalitengeneza labda linaharibika kwenye mashine au?
Sometime ninatoka reject yani. Mashine inatoa reject, kwa hiyo tofali inakuwa inarudishwa tena kwenye mchanga ambao haujapigwa, inapigwa tena kwa sababu inakuwa bado mbichi yani.
Huwa mnazingatia nini sasa wakati mnatengeneza tofali mpaka tofali linakuwa imara?
Tunazingatia vipimo ambavyo za nchi 5 kwa zinazopigwa moja kwa moja hapa kiwandani na idadi 35, lakini mteja akija na oda labda nchi 6, nchi 4, vile vile zinapigwa yani.
Kwa hiyo mnachozingatia ni hicho.
Tunachozingatia ni hicho yani.
Process ya baada ya kutoka kwenye mashine pale inakuwa mbebaji ni mwingine.
Pale tunakopo tunafanya kazi kama timu, labda kama watu watatu, wanne, watano. Kunakuwa na mbebaji, kunakuwa na mchanganyaji, unaona? Na kunakuwa na mwagiaji wa tofali maji baada ya masaa kama 12 hivi tofali inamwagiwa maji.
Okay, asante sana. Tunaenda tena kuzungumza na mbebaji matofali. Tukitoka hapo tunaenda na kwa mwagiaji, mchanganyaji, mpaka tutaelewa ni kwa jinsi gani mchakato mzima wa kutengeneza tofali unaendaje.